Kwa wale ambao huenda hamnifahamu, naona mgeni mmoja naitwa mtumishi wa Mungu Victor. Tuko hapa Mawe Tatu, huduma ya Yesu. Kwa hivyo leo hadi siku ya Jumapili kutakuwa na kongamano zuri sana la vijana, na ninaomba Mungu akupe neema kusikia, kuelewa na kupokea. Naamini pia kuna wale watasikia sauti kutoka mahali hapa. Kuna jambo la msingi sana naenda kulishughulikia katika maisha ya wanadamu kama Mungu alivyonipa kibali. Na somo hili litakuwa linazungumzia lango kuu la kuzimu, lango kuu la kuzimu, lango kuu la kuzimu, the big door of Hades, lango kuu la kuzimu. Na utaelewa tu kadiri nitakavyoendelea kueleza, ili ujue kwamba kuna vitu vinafanyika hapa duniani, lakini chanzo chake sio hapa tulipo. Kwanza nieleze kwanza kuzimu ni nini. Wale wanaandika kuzimu ni nini, kwa lugha ya Kiingereza wanasema Hades, H A D E S. Wale wenye Biblia ya Kiingereza pia inaonyesha Hades au kuzimu ni mahali pa roho za wafu. Watu wote wanapokufa hapa duniani, ikiwa hawakumkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, hawakuokolewa, hawakukubali kwamba yeye ndiye njia na uzima, basi wanapoaga tu, yani ile mwili unalala chini, roho inatoka, wanaingia mahali panaitwa kuzimu au Hades. Na kuzimu ndipo sasa zile roho zinasubiri hukumu ya mwisho, kwa sababu mwisho wa mtu sio kaburi. Mwisho wa mtu sio nini? Kaburi. Kuna mwisho unakuja baada ya kaburi, ambapo roho itawajibika kutoa hesabu ya maisha yake duniani. Kwa hivyo kuna ile hukumu, na wakiwa roho hizi zinasubiri hukumu, zinakuwa mahali panaitwa kuzimu au Hades. Na kuzimu haimpokei mtu yeyote aliyeokoka. Mtu kama aliokoka akiwa kwenye mwili huu hajafa, alimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake na akampendeza Mungu maisha yake yote. Kuna kuwapendeza wanadamu na kuna kumpendeza Mungu, vitu viwili tofauti. Akampendeza Mungu akiwa hai, basi anapofariki haendi kuzimu. Kwa sasa tangu Yesu alipokufa msalabani akazikwa na kufufuka, mtu anaelekea paradiso. Wale ambao wanakufa wanalala katika Bwana, wanatoka duniani wakiwa wameokoka, wanaenda mahali panaitwa paradise au paradiso. Sasa utauliza maswali, kwa nini nimeanza kuzungumzia kuzimu na nimezungumzia lango kuu la kuzimu? Ni kwa sababu kuna mambo mengi yanaendelea hapa duniani, lakini chanzo chake sio hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaweza kuona watu wanafanya mambo fulani hapa duniani na ukadhani wanafanya wenyewe, lakini kuna nguvu iko nyuma yao inawasaidia kufanya kile kitu wanafanya. Sasa ndio maana leo nazungumzia lango kuu la kuzimu. Na unaweza kuandika pia, kabla sijaeleza mambo mengi, ni mahali ambapo shetani na wale malaika walioasi walitupwa baada ya shetani kutaka aabudiwe kama Mungu kule mbinguni, maana mbingu iko juu, sio chini. Akataka naye apate ibada kama ya Mungu.
Ataka asujudiwe, ainamiwe. Alipotaka hiyo, alifukuzwa katika mbingu. Na kule kufukuzwa ni kwa sababu alikuwa ameasi taratibu za ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuabudiwa kama Mungu ni lazima ushushwe, kwa sababu anayeabudiwa ni mmoja tu, anaitwa nani? Mungu. Kwa hivyo alipotaka kuabudiwa kama Mungu, basi ilibidi aondolewe kwenye enzi ya Mungu, kiti chake kikaondolewa na malaika waliomfuata wao wakaondoshwa. Na walipotupwa mahali pa kwanza waliangukia panaitwa kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana watu wote watakaokataa Mungu, watakaokataa wokovu wa Yesu, wakiondoka duniani, kituo cha kwanza ni wapi? Kuzimu aliko shetani. Tumeelewana? Hata wange unaelewa kweli? Hata kama wangeweza kusema maneno mengi baada ya wewe kufa, Mungu akuweke mahali pema, sijui Mungu akuweke kwenye boksi gani, sijui kama wakisema boksi, sijui Mungu afungue njia yako uende wapi, sijui Mungu akutengenezee mapito, na huko umeshakufa. Hata wangeongea kitu gani wakati umekufa, tayari roho ilishaenda, hakuna wa kurudisha hiyo roho, isipokuwa ufufuke, urudishe kwenye uzima, utembee, utubu. Na ni kitu ambacho hakitokei kwa watu walio wengi. Ukishakufa imetoka hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kutakuwa na hatari ya watu wampingao Mungu na kukataa kwamba Mungu yupo, wokovu upo na njia ya ufalme ipo ambayo ni Yesu Kristo. Kwa hivyo wataenda mahali panaitwa nini? Kuzimu. Kwa hivyo shetani na malaika walioasi walitupa wapi? Kuzimu, baada ya kuasi mbinguni. Na watu wote nilisema wanaokufa na hawajampokea Yesu ambaye ndiye Bwana na Mwokozi wa ulimwengu, basi wote wanaelekea mahali panaitwa nini? Kuzimu. Nimemaliza kusema kipengele cha kwanza. Haleluya. Sasa nataka nianze kwa nini nimezungumzia lango la kuzimu. Na nilikwambia kuna mambo yanafanyika duniani, chanzo chake ni huko. Amen. Wewe utaona watu wanafanya tu mambo duniani hapa hapa na pale, na unafikiri ni watu wanafanya kwa sababu wanataka, lakini ni kwa sababu kuna nguvu iko upande mwingine inawasukuma wafanye vile. Na kwa sababu wakikataa kukaa kwa Mungu, hakuna njia ya kuzuia ile nguvu ifanye kazi. Itatenda kazi maishani mwao kwa sababu walimkataa Mungu aliye uhai na uzima. Tumeelewana? Walimkataa Yesu ambaye ni uzima na uhai wao. Kwa hivyo nataka nizungumzie kitu kinaitwa dhambi ya zinaa. Tunaanza sasa. Dhambi ya zinaa ndiyo mlango mkubwa wa kuzimu. Andika hiyo. Sexual sin. Dhambi ya zinaa ndiyo mlango ulio mkubwa wa kuelekea kuzimu. Hiyo somo linafaa vijana, halifai? Linafaa, si ndio? Basi tunamalizana kesi leo. Dhambi ya zinaa ndiyo mlango mkubwa. Yaani ukitaka kwenda kuzimu haraka, jiingize kwenye zinaa. Ndio nilikwambia kuna vitu vinaendelea duniani, lakini chanzo chake ni upande ule. Na watu watafanya tu wakiona ni kawaida, wala hapana shida. Lakini sisi kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu, nashukuru Mungu nimekuwa kwenye wokovu sasa muda, nimethibitisha kwa neno la Mungu kwamba zinaa ni mlango mkubwa wa kuzimu. Na nitakusomea maandiko yanayothibitisha kweli zinaa ni mlango mkubwa wa kuzimu. Kitabu cha Mithali, Proverbs, Mithali sura ya 5 mstari wa kwanza Hadi 5. Proverbs chapter 5 1 to 5. Inasema, mwanangu, my son, be attentive to my wisdom. Zingatia sana hekima yangu. Godly wisdom learned by actual and costly experience. Anasema hekima ya kimungu inayofundishwa kwa matukio halisi na ya kupitia gharama ngumu ya uzoefu. Mwandishi anasema pokea hekima ya kimungu itokanayo na uhalisi wa kupitia mambo ya magumu yanayoweza kuzalisha hekima. Anasema mwandishi huyu ni Suleiman. Alafu anasema hivi, and incline your ear to my understanding, na ulitege sikio lako kwa ufahamu wangu. Na anasema of what is becoming and prudent for you, ambao utaweza kukupa akili. Sawa? Hekima na maarifa au ufahamu humpa mtu akili. Bwana Yesu asifiwe. Haujawahi kuona mtu anafanya jambo mpaka unamuuliza, wewe una akili kweli? Ha? Na wewe una akili kweli? Yaani mtu anafanya kitu na wewe una akili au zimetoka? Kwa hivyo anasema mtu akipokea hekima, Bwana Yesu asifiwe. Aliyeandika alipitia mambo magumu wakati fulani wa maisha yake. Alikuwa kijana anayemjua Mungu akiwa kijana, na akafika umri wa kuoa, akaoa mke mmoja. Usikilize vizuri. Na baada ya hapo akaanza kujichanganya. Wanasema katika maandiko alioa wanawake 700 na masuria 300, anaitwa Suleiman. Na wakati alipoanza kuwa na hao wanawake wengi alipitia mambo magumu. Ndio maana amesema hapa costly experience, yani ni uzoefu wenye gharama kubwa sana. Yani alipitia mambo magumu baada ya kuanza kujichanganya na wanawake, na akaona kwa sababu hii awaambie watakao kuja hekima ya Mungu, awaeleze kwamba mkipita njia niliyopita mambo mtakayoyaona yatakuwa magumu sana, kwa sababu mimi nimeyapitia. Na wanasema hata mwisho wake wa Suleimani, wanasema akamwacha Mungu wa baba yake Daudi, yani akamwacha Mungu kabisa kwa sababu ya wanawake. Kwa hivyo mambo aliyopitia ilikuwa ni magumu, ilibidi afundishe wengine. Tumeelewana? Yaani alipitia mambo mpaka yakamfika shingoni, akasema na mimi nitakapokuwa naandika, na Mungu akamsaidia akaandika, nitawaambia hii hekima nawafundisha ni hekima inayotokana na kupitia mambo magumu sana kwenye maisha yao, na nikagundua kuna hekima ya juu ya Mungu aliye hai. Ndio maana anaanza kusema, mwanangu, sikiliza ushauri wangu, sikiliza ufahamu, sikiliza maarifa yangu, sikiliza neno hili ambalo nakwambia. Anasema that you may exercise proper discrimination and discretion and your lips may guard. Anasema ili uwe na akili uweze kupambanua na kutofautisha, na kinywa chako kiweze kulinda, guard and keep knowledge, na kiweze kutunza maarifa, and the wise answer to temptation, na uwe na majibu yenye hekima kwa majaribu. Anafundisha kwamba kuna majaribu kwenye maisha haya. Bwana Yesu asifiwe. Na utahitaji majibu yenye hekima, sio kuwatukana watu. Utahitaji majibu yenye akili ili uweze kuwasaidia watu na uweze kujibu walichokuuliza. Anasema, for the lips of a loose woman drip honey as a honeycomb. Anasema kwamba vinywa vya mwanamke kahaba au mwasherati huwa vinatoa asali, ni kama asali inayotoka ndani ya ile zega la nyuki. Anasema vinywa vya mwanamke kahaba au mwasherati au mzinifu huwa vinatoa vitu kama asali. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wanaweza kumtoa mtu kwenye nyumba yake wakamuondoa. Ndio maana wanaweza kumtoa kijana kwenye njia wakamweka pembeni. Wanaweza kumtoa mvulana kwenye safari ya uzima wakamweka katika mambo mengine, kwa sababu ya vinywa vyao vilivyojaa vitu kama asali.
Zinaa inaanza kwa midomo eti? Eh? Yes. Anasema vinywa vyao hawa wanawake makahaba na wazinzi na waasherati kama asali vinywa vyao. Maneno yao yanatoka kama asali. Mtu anaposikia, asipopima atafikiri yuko salama. Asipopima anachokisikia anafikiri anaambiwa kweli. Baadaye anajikuta kwenye taabu. Ndivyo anavyosema mwandishi. Alafu anasema, and her mouth is smoother than oil, na midomo yao wanasema ni milaini kuliko mafuta. Yes, waasherati wakiongea unajua. Eh? Wazinzi wakiongea unajua. Midomo yao ni milaini. Wanaweza kumwambia mtu maneno mpaka akawafuata. Unanielewa vizuri? Wanaweza kumwambia mtu maneno mpaka akachanganyikiwa, akabaki anawaangalia mpaka waishie. Na maneno ameyatumia tu. Wanaweza kutumia maneno kuharibu ufahamu wa mtu. Anasema midomo yao ni milaini kama nini? Mafuta. Na ndio maana tukitaka kumjua mzinzi sio lazima mjue kwa matendo mengine. Mtu anapoongea unaweza kujua huyu ni mzinzi na mwasherati. Si ndio? Maneno yake yanakunjwa kunjwa. Maneno yake yana ubembelezi fulani. Maneno yake yanakuambia unakoenda siko, pitia upande huu. Maneno yake yanaonyesha kwamba anakuambia kitu ambacho lazima ukubaliane nacho kwa gharama zote. Midomo yao wanasema ni milaini kama mafuta. Kwa hiyo tunaelewana kwamba zinaa inawashika watu wengi kupitia nini? Midomo. Ni kweli sio kweli? Nini? Ndio maana mtu anapoanza kuongea ni vizuri ujue anaongea kutoka wapi. Na pia uangalie namna anavyoongea ili ujue huyo ni mtu salama kwa maisha yangu au sio salama. Kwa sababu utajua kwa namna mtu anavyoanza kuongea. Na hapa nazungumzia wanawake na wanaume kwa aina hiyo hiyo. Wakiwa ni washerati, ni wazinzi, ni makahaba, utawajua kwa wanavyoongea. Akikutana na wasichana, utaona anaongea vitu fulani. Akikutana na wavulana, utaona anaongea vitu fulani. Unajua hii ni kesi hii. Na mwandishi akasema, lakini mwisho wa hawa wanawake wanasema mwisho wao, anaanza kusema sasa mwisho wa haya maneno ya ubembelezi kama vile asali, maneno kama yamepakwa mafuta, mwisho wa haya maneno yote anasema the end she is bitter. Anasema mwisho wake ni mchungu kama, hebu soma Kiswahili mstari wa 4. Wanasema as wormwood, kuna funza fulani
Lakini mwisho wake ni mchungu kuliko pakanga.
Pakanga hapa imeandikwa wormwood, ni aina fulani ya mdudu, yaani ni jamii ya minyoo, sawa? Ni jamii ya minyoo, lakini huyu akikuuma ana uchungu usio wa kawaida, na ameandikwa hapa kwa sababu ndio wanapatikana Jehanamu. Hamjaelewa nimesema nini? Hawa ndio wanapatikana wapi? Ile unasikia jehanamu ya moto wa milele, hawa wanapatikana huko. Ndio maana ameandikwa hapa kama pakanga, yani akikuuma hapa anatokea chini. Ay, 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 ay. Yaani anakiuma hapa, anapitia hapa, anaenda mpaka anatokea chini, tena anageuza anarudi. Hao ndio wanapatikana jehanamu ya moto wa milele. Kwamba watakapoingia watu katika jehanamu ya moto wa milele, kwa sababu hawakumtaka Yesu, walimkana, walikataa habari zake, haijalishi walishika dini au hawakuwa wanaingia hata kanisani lolote lile, lakini mradi hawakubali kuokoka. Maana huwezi kuwa mwema tu ukaingia uzimani, ni sharti damu ipakwe, damu ya Yesu, hakuna njia nyingine. Tunaelewana? Kwa hivyo watakapoingia katika ile ziwa Kalo moto, ukishaingia ndani, wanasema wale wanaitwa pakanga ni aina ya wadudu kama funza, lakini wakimuuma mtu wanatoa uchungu mkali sana. Hao wako jehanamu, lakini hawafi, they don't die, milele na milele. Akikuuma huku anatokea upande wa pili, na uchungu wake hakuna hesabu. Akiingia huku anatokea, akiingia chini anakuja juu. Kwa hivyo wanasema watakapokuwa wameenda hawa wazinzi na washerati na kazi zao, wamefika katika ziwa liwakalo moto, uchungu wake ni wapakanga. Yes. Na hata hivyo mnajua mtu akiendeleza uzinzi na uasherati lazima kuna uchungu utakuja kwenye maisha yake. Kweli si kweli? Ukiwa hapa hapa haujaenda popote. Kuna wasichana walipata mimba wakataka kuzitoa wakafa. Unanielewa kweli? Unanisikia vizuri? Kuna wasichana walipata mimba wakatoa wakaambiwa hamtazaa tena. Kuna watu wamepata magonjwa ya HIV, akifika dakika ya mwisho anatamani angekufa haraka. Uchungu wa mwili hata madawa hayawezi kuhimili. Yanamwambia hapana, dawa imefika mwisho. Hii hakuna, hii nywele zinaanza kutoka. Unaanza kusikia unavimba vimba, usaa, kwisha habari, hauwezi kurudi. Uchungu wake ni baada ya kufanya zinaa na uasherati, uzinzi na ukahaba, alafu umegongwa na pakanga. Maana yake uchungu wake mwanzo unaongea uko smart, uko handsome, wewe ni mrembo, wewe sio nini, unaonyesha watu shape, unavaa huvai, mambo kama hayo. Lakini sasa ikishakukamata hii roho ya pakanga, kwa sababu baada ya urembo urembo na uzuri na mambo yote mwanzoni, mwisho wake kunatengenezwa uchungu. Yes. Umeelewa nimesema nini? Ndio maana nimekwambia tunamhitaji Mungu kuliko vitu vyote. Amen. Utaonyesha shape, utachezewa chezewa na wanaume na wanawake hivyo, utafanya unavyotaka, utazunguka zunguka hapa, ukijaribu kuvuta watu kwa pesa, kwa mali, chochote, utatumia shape yako, uzuri wako, utaingia ingia hapa, au utafanya vyote hivyo. Lakini hesabu zinapigwa, anasema mwisho wake nini? Mwisho ni uchungu. Nionyeshe mtu mmoja aliyemaliza salama katika maisha hayo. Nionyeshe hata huyu. Baada ya kufanya haya yote alimaliza salama. Nionyeshe ni nani? Biblia inaonyesha walimaliza vibaya. Lakini pia kwenye maisha haya tumeona kwamba watoto hawawezi kusomeshwa, wanaishi maisha magumu kwa sababu aliyewazaa haonekani. So umeelewa kweli? Na spika hii inalala. Sauti hii yote. Unisikilize. Nimekuambia kitu. Zinaa inapoanza, midomo inafanya kazi sana, si ndio? Maneno mazuri, nakupenda, sio nafanyaje? Mambo mengi. Nitakununulia hiki, nitakupatia hiki, na kweli wanakupa, sawa. No problem, pewa. Nitakupa nguo, unapewa. Nitakupa simu, unapewa. Sawa? Kila siku nitakwenda kununulia chakula, unanunuliwa. Hakuna shida, no problem. Leo nakupa 1000, leo 500, leo sawa. Lakini anasema mwisho wake, mwisho ni uchungu. Hey. Anasema kama pakanga, anasema sharp as a two-edged and devouring sword. Anasema mwisho wake, uchungu wake ni mkali kama zaidi ya, anasema kama upanga ukatao kuwili na kurarua. Ndio mwisho wa zinaa. Mafundisho leo uliza, kwani nafundisha hivi imekuwaje? Kuna mambo mawili Mungu anayatafuta. Kuna watu anawaandaa wamtumikie. Na kama unataka kumtumikia Mungu na eneo la zinaa unashindana nalo, hiyo kazi ni ngumu. Umeelewa kweli? Umeelewa vizuri? Unataka umtumikie nani? Sio dini yako, unazungumzia Mungu. Unataka kumtumikia Yesu. Kama hili eneo litakuwa ni shida kwako, ndio maana wengi hawakuweza, na wamefanya kazi ya mwingine lakini sio ya Mungu. Namba 2, nisikilize. Anawaambia watu na kuwafundisha Wafikie ule uzima, kwa sababu hakuna mtu ataishi maisha hayo kisha muone Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumbuka nimesema zinaa kama alivyosema mwandishi, neno la Mungu linasema mwisho wake ni kama upanga ukatao kuwili na kurarua. Devour ni kurarua na kuharibu. Devour. Kwa hivyo uelewe, zinaa itaanza kama ni mchezo, sawa? Itaonekana iko smart kwenye mwili, itaonekana tamu kama asali na vitu vyote unavyofikiria, lakini ikianza kukurarua huwa ni kama mshale. Kuna watu wenzao wa Kuria kule Tanzania, wale njoka na Wanyabasi yale makabila wao wanapigana wakati fulani na mikuki. Mikuki yao huwa imetengenezwa, ukiingia ndani ya mwili una sumu na unakuwa umetengenezewa miba kama zilizokaa na mabawa. Kwa hiyo akikurushia ule mshale, ukiingia ndani ya tumbo, hatia kuutoa, makosa kuutoa, maana unatoka na nyama zote, maana unakwenda ukiwa una mabawa. Yes. Ndio wanasema mwandishi, zinaa inaingia kama tamu, sawa, kama nzuri, kama inapendeza, kama ni sawa, kama hakuna shida, lakini inapoanza kutoa matokeo yanakuwa machungu, yanakuwa makali. Unaanza kuuliza watu, nifanyeje? Nimeachwa hapa na watoto na kila kitu sijui. Unaanza kuuliza watu, nifanyeje? Nitoe au nifanyeje? Unaanza kuzunguka zunguka, nimepata magonjwa, mara sina heshima, mara mambo mengi. Unawaza kuondoka mapema, kwa sababu mchezo ulionekana mzuri, sio? Lakini matokeo yake ni machungu. Na nakuuliza leo, nionyeshe mtu mmoja aliyeendeleza zinaa kwenye maisha yake akamaliza na furaha. Nionyeshe tu, nami nitaacha kuhubiri. I will leave preaching. Kama yupo, lete. Nimekuambia nitaacha nini? Ukileta nitaacha kuhubiri. Tumesoma Biblia na tumeona kwa macho. Hatuhitaji mtu atusimulie kama ni kweli au la. Yes. Ndio dunia imekaa namna hiyo. Mwandishi anasema hafit, miguu ya huyu mwanamke kahaba au mzinzi na masharati go down to death, huwa inaelekea kwenye mauti. Hivyo unapojiingiza kwenye zinaa, unaenda kama unafikiri uko mahali salama, maneno mazuri, furaha furaha, unapewa hiki, unapewa kile, unapita hapa unanunuliwa kiatu, unafanyiwa hiki, unanunuliwa nguo, unapelekwa shopping, mwisho unaingia kwenye mauti, umevaa mwili wote mauti yanaingia. Anasema mwisho wa safari huwa ni kuingia kwenye mauti. Na unajua hakuna kitu kinatisha dunia kama mauti. Mauti ndio inakomesha watu wote. Ukitangaza matanga hakuna mtu haendi. Mkutano wa injili wataweza kosa kuja, lakini ukisema sasa wewe umekufa, watakuja watu wote. Maana mauti inatisha. Na hata ukiwa kwenye matanga ukasema lolote wanashika. Ndio maana hata wanasiasa wanajua ukitaka kuongea na watu mara tatu, nenda kwenye matanga utawakuta. Na utafikisha taarifa mapema. Maana hapa hakuna mtu anacheza. Si mauti imechukua mtu. Ndio maana mwandishi anasema kwamba mambo haya yanakwenda kama mazuri, yanakwenda kama ya kufurahishana, yanakwenda kama yana raha na starehe, lakini mwisho wake anasema, mwisho wa kitu anasema miguu ya mwanamke huyu, miguu ya huyu mwanamume kahaba huwa inateremka pole pole hadi kwenye mauti, death. Kwa hivyo mwisho wa zinaa ni mauti, death. Yes. Mwisho wa mauti wa zinaa ni mauti, death. Na kumbuka unakuwa umeshakufa kiroho, alafu unamalizia mwili. Because ukianza zinaa hakuna mahusiano na Mungu. Tumeelewana mapema? Yaani habari ya Mungu sahau. Kwenda kanisani nenda, sijazungumzia kwenda kanisani, tunaenda lakini mambo haya tunayafanya. Sizungumzii hiyo, nazungumzia habari ya mtu Kuwa na Mungu hiyo hakuna. Alafu tu unasubiri mauti ya jehanamu kuingia kwenye uharibifu wa milele, ambapo pakanga kama ulikuwa unafanya zinaa wanaingia hao wadudu hivyo hivyo, wanakula wakipanda, wanatokea upande wa pili. Haujanielewa nimesema nini? Pakanga wanakula hivyo watu jehanamu. Na kama ungepata neema ya kuonyeshwa mambo haya ukiwa katika ulimwengu huu, ungejua kuambia ndugu zako ukweli. Kuna watu kwenye maisha haya wamepelekwa wakaambiwa hivi ndio inakuanga huku wakiwa kwenye mwili huu, na wakarudi wakasema, ndugu zangu, msipite hii njia, nimeona kwa macho. Mtu mmoja alimwambia Yesu, hapana Yesu, sitaki hata kuona. Akamwambia, nimekuleta hapa uone. Maana anachokisikia na kukiona akaogopa. Nimekwambia unakuja urudi kwa muda mfupi, waambie, kwa sababu huenda waelewi ni ukweli. Na hatufundishi hivi ili kumtisha mtu, tunasema uhalisi ili tujue kuna mambo tunafanya, lakini ni sawa na kujiingiza kwenye mauti. Tumeelewana kweli? Kwa hivyo ukituona tunahubiri kama tunaelewa sana, si kama tunaelewa sana, tunajua ni kweli tunasema, na tumefunga mkanda na safari tunaipita, tunaelewa ukweli halisi wa jambo hili. Na ndio maana ni rahisi sana shetani kulifunika kanisa. Msijaribu kufundisha mambo ya namna hii. Tumeelewa kweli? Msisemee vitu vya namna hiyo. Waambie watu watoe sadaka wabarikiwe. Waambie watu watoe fungu la kumi watabarikiwa. Sio shida, hata hapa tunatoa. Waambie watu unajua watapata green card, watasoma sana, watafanikiwa. Lakini usiwaambie mambo ambayo yanafanya wameingia kwenye mauti. Umeelewa kweli? Ni rahisi sana shetani kulidanganya kanisa namna hiyo. Nitafundisha mambo mengi mpaka utaanza kuwaza sasa tunafanyaje? Ni kwa Yesu, nothing else. Amen. Ndio maana nikikuona ungali mdogo hivi na kuambia haya mapema, sitaki ufike mtu na ndevu zinaanza kutoka naanza kukuambia hayo. Na kuambia mapema usiingie kwenye mauti. Napiga filimbi kwenye malango ya mji, ulindwe na shetani, usiingie kwenye mikono yake. Ndio maana yake. Na mnajua walinzi walipolala ndio mtu alivamia nyumba, si ndio? Kwa hivyo nafanya kazi ya mlinzi, napiga kelele, hey, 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 hapa kuna shida, msiende. Mapema. Hey. Anasema mwandishi, neno la Mungu linasema her steps, na hatua zake, take hold of Sheol, heads the place of the dead. Na hatua zake huyu mwanamke, mwanaume kahaba au mzinzi na maasherati, huwa zinashuka na zinashika kuzimu mahali pa wafu. Kwa hiyo ukianza kwenda kwa kahaba, jua umeingiza miguu kuzimu. Umeelewa vizuri? Ukianza kwenda kwa maasherati, na wewe ukianza kuwakaribisha watu kwa uasherati kwenye mwili wako, maanake wewe tayari umekuwa agent wa kuzimu. Unanielewa kweli? Unaingiza watu kuzimu. Ndio maana yake hapa. Yes. Hii sitalala usingizi. Naiweka na msingi wa kanisa hili nauweka hivyo. Unanielewa? Naweka msingi. Mtu akija kujenga ajenge na juu ya msingi huo. Hakuna msingi mwingine naweka. Wa vijana walikuja hapa, tunataka Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu, amina. Nikamwambia karibuni. Tunataka tuwe tunacheza kinanda. Nini nini nini. Nikamwambia aha, mnataka kucheza kinanda? Kaa hapo usikize neno. Shu, wakatoroka. Na wewe ukitaka kwenda nenda sasa hivi. Hey. Unataka kucheza kinanda, unashika shika wanawake tu huko. Kijana tu ovyo ovyo unazunguka zunguka hapa. Baada ya kuja ukae kwa Mungu, fundishe uache dunia, ukae kwa Mungu alafu ucheze kinanda. Unataka utuchezee na uzinzi kwenye kinanda. Mimi ni mwimbaji, nacheza kinanda kidogo, nge, nge, nge. Alafu nikwambia kaa hapo kwenye maombi ya neno unatoroka. Nenda na usikanyage hapa. Mpaka uamue kuacha hiyo njia. Hujaelewa? Ukitaka kuja hapa unyoroshe njia. Hii hata kwetu inaogopwa. Huwa anazungumza hapa anasema sasa ishi hapo. Yaani kila mahali Sikia naongea hivi, ni ushuhuda, ni kweli sio kweli? Hey! Kila mahali. Hakuna mahali nasema nainama, siinami kwenye hii, siinami. Watu hawezi kwenda kuzimu, tunawaona mchana, si ndio? Alafu tuwaambie hii ni kuzimu mnaenda. No way. Hata aliponiita kuhubiri nikaokoka, akaniambia sasa umeokoka, unataka kunitumikia wasichana? Hapana. Usikie Mungu anaongea, ujue ana maana gani. Anamaanisha ukipita hiyo njia, hii huduma sio ya kwangu, ni ya shetani. Umeelewa nimesemaje? Yes. Hey. Hey. Mko tu kwenye shughuli ya shape. Si mnapendeza, si mnafanyaje? Mko mnazunguka zunguka tu mitaani wapi wapi. Mko kwenye kupendeza vijana wa kiume, wanawake, mko kwenye mizunguko. Na ambieni mje kwa Yesu. Huko hakuna mizunguko. Tunaelewana kweli? O, mko tu kwenye kupendeza visichana, kucheka cheka navyo. Aliniongelesha leo nikacheka. Kucheka ndio nini? Mko tu kwenye vitu vya ujinga ujinga huko. Watu alafu wanataka waje kanisani wanasema naserebuka, mnaserebuka, mnaserebuka hivyo hivyo. Na mmekanyaga kuzimu, huko mnaserebuka, mnaserebuka vitu vya kuzimu. Laiti ungejua ungefunga na kuomba hata kwenye semina hii. Hata siku moja useme mimi nafunga na kuomba. Nisikie vizuri neno la Mungu limekaaje. Kwa sababu kuna watu tunawaokoa hapa na kuzimu. Hapa tunapozungumza kuna watu ninawashikilia hivi, naweka kwa Mungu direct bila kuuliza swali. Nashika hivi naweka hapa. Ehe. Anasema wanyakueni wengine kwenye moto. Mavazi yao iliyotiwa damu msishike. Uko kwenye kazi. Na kuna watu wanasikia nje na kuna watu wanasikia mtandaoni. Hivyo tunapiga kote. Na shida ni moja. Hatutaki watu wakae kuzimu wakati mbingu ipo. Amen. Amen. Hatuna haja watu kutumikia shetani wakati Mungu wa kweli yupo. Hey. Nitakufundisha vitu utaelewa tu. Anasema miguu yake inakwenda mpaka wapi? Kuzimu. Hatua zake. Yaani ukianza kufuata mwanamke kahaba na mambo yake ya ukahaba, anapopiga hatua mnaenda naye, unakanyaga na unaingia wapi? Shu, kuzimu, unapotelea. Na vijana wa kiume ukianza kwa mfano msichana anakula wanaume wote hapa mawe tatu, na wewe unaenda naye tu, unazunguka zunguka naye hapo. Unapoendelea na hizi biashara yako na hizi kazi zako, unajiingiza katika kuzimu na mauti. Kwa hivyo kwa lugha rahisi, makahaba wote ni maagent wa kuzimu, aidha wanajua au hawajui. Ndio maana yake. Ukianza kutoa mwili ili upewe pesa, upewe vimali, upewe sijui simu, sijui upewe nini, sijui ununuliwe, sijui. Yaani ukishaanza kufanya hivyo unapewa zawadi kwa sababu ya mwili wako. Ina maana unafanya biashara inaitwa ukahaba, hata kama ni mara moja, na unaanza kuwa agent wa kuzimu. Kwa hivyo niulize, maagent wa kuzimu ni wangapi? Kwa kujua na kutokujua ni wangapi duniani? Yes, umeelewa nasema nini? Mimi sibembelezi, naisema kama ilivyosema. Ukienda kwa mwanamke kahaba kama yuko mawe tatu ukaingia kwake, manake wewe umepeleka familia kuzimu na watoto wako wote kuzimu. Na ndio maana watoto wako wataanza kufanya kama wewe, maana si uliwapeleka. Na roho zinatuma kutoka kuzimu kwamba kamateni first born na second born wafanye kama yeye. Umenielewa kweli? Kwa hivyo wanakuwa wanafanya kazi za kuzimu na uelewi kwa nini wanafanya. Na huwezi kuwasaidia maana wewe na wewe uko kule. Ndio maana mama hawezi kumsaidia mtoto wakati yeye amefungwa, na baba hawezi kumsaidia mtoto wakati anafanya mambo hayo. Kwa hivyo lazima mmoja awe huru kutoka gerezani ndio amsaidie mwenzake. Kwa hivyo mpaka mmoja aokoke ndio amsaidie ambaye hajaokoka. Ndio maana yake. Yes. Amen. Yes. Msichana mmoja akamwambia mhubiri mmoja, mimi hata haya mambo sielewangi. Akamuuliza, uelewi nini? Yaani mama yangu mimi nilikuwa naona anafanya hivi, na mimi mwishowe nikaanza kufanya. Anasema hivyo kwa maana anashindwa, ataponaje kama mama ndiye alimfundisha? Bwana Yesu asifiwe. Kama mama anaamka nyumbani hajavaa nguo, na wewe utavaa? Wote hamvai. Sasa nani atasaidia mwenzake? Jesus Christ.
Anatembea tembea tu hapo mbele ya watoto wake hivyo. Na wewe unatembea, nani atamsaidia mwenzake? Wote wameingia kwenye njia moja. Na maana tunawaambia ni vizuri kuangalia wokovu ni binafsi, sawa? Unaamua njia hii inapita mwenyewe. Kwa sababu lazima ukawa kwenye mazingira ambayo hayakubaliani na kitu unasema, sawa? Ni vizuri wewe uende. Wacha wengine waende njia yao. Lakini wewe amua. Sikiliza. Anasema mwandishi, miguu yake mwanamke kahaba, hatua zake zinaishia kuzimu, mautini. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza kukubaliana na wanawake makahaba, ukaanza kukubaliana na mambo ya uzinzi, maanake unajiingiza kwenye himaya ya kuzimu. Amen. Na himaya ya nini? Ya mauti. Yes. Nimefundisha haya leo, nimekuambia kuna mambo mangapi? Mungu anatafuta watumishi wake. Sijui kama ni wewe, mimi sijui. Alafu number 2, anaandaa watu kwa ajili ya uzima. Because hakuna mtu atamuona Mungu kama anaishi hayo maisha. Nikwambie, mimi hapa nilipoitwa na Mungu kumtumikia, aliniambia live, upande huo nisikuone kama unataka kunitumikia. Yes. Nimekwambia huko hapana. Kwa sababu alijua nikianza kwenda kuzimu na kwa mtumishi wa shetani. Sasa huwezi kuwa mara mbili. Inabidi uwe pande mmoja. Na hiyo hata wakati mwingine hata kama hutaki kuishi hayo maisha, inabidi uyaishi kwa sababu unamtumikia nani? Umenielewa nasema nini? Yaani ukishasema mimi ni mtumishi wa nani? Kuna story hutaki kusikika unafanya. Yaani hiyo ndio ukweli wa watumishi wa Mungu. Oh, alishikwa kwa mama kanisa. Ulifanya nini? Oh, alishikwa na msichana wa kwaya. Ukishakuwa mtumishi wa Mungu kuna area unaachana nayo. Sawa? Kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu aliye hai. That is all. Na ukishakuwa umeokoka kuna mambo unaacha kwa sababu umefanya nini? You are now born again. So umeokoka? Basi hiyo sio story yako. Wakileta story waambie pelekeni watu huko, sio mimi hapa. Mimi si haya mambo sijui. Mwambie watu kule, sio hapa. I'm not for that, from that side. Bwana Yesu asifiwe. Si umethibitisha imeandikwa? Eh? Si umethibitisha imeandikwa? Au mimi nimeandika mambo yangu? Si imeandikwa kwamba miguu ya mwisho wake ni kuzimu? Eh? Unapoanza kupewa vipesa na wanao viswiti, wengine mpaka kangumu. Watu wajinga kweli duniani hapa. Kangumu. Mawatatu na mambo. Mpaka kangumu. Mtu anapewa vitu vidogo anajiharibu. Unaenda kuzimu asubuhi, kuzimu. Lucifer anasema karibu kae hapa. Karibu kae hapa. Subiri wale funza wakubwa wale pakanga, subiri wanakuja. Ukisha hapa rasmi sasa wanakuwa wanaingia wanatokea upande huu. Kaa hapa subiri. Ndio maana yake. Unajua lazima tuambie kanisa ukweli, hata kama watu wataki dhambi, waiogope tu. Waseme tu dhambi hatutaki kwa sababu tumeelewa ni ukweli. Na nimekuambia wewe niletee mtu ambaye alikuwa anaishi ukahaba, uzinzi, uasherati, amemaliza vizuri, niletee, nitaacha kuhubiri injili kuanzia leo. Na wewe utaanza kuhubiri wewe. Wewe ulieleza ndio utaanza kupreach. Mimi nikae nikusikilize. Yes. Hey, that is simple. Wewe uanze kuhubiri, mimi nikae. Sio ni preacher sasa. Unajua hivi vitu utaelewa baadaye. Wakati huu unaanza kuona kama ni story, lakini experience inatuonyesha watu wameshindwa. Fungua hii mic uweke hizi betri. Angalia usichanganye hizo hizo. Haya, niseme kitu kimoja. Dhambi ya zinaa, andika, hasa ukahaba, ni mpango wa kuzimu unaopigana na ndoa. Dhambi ya zinaa ni mpango wa kuzimu, hasa ukahaba, Ni mpango wa kuzimu unaoshindana na ndoa au taasisi ya ndoa duniani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ya zinaa ni hasa ukahaba, ni mpango wa kuzimu unaoshindana na taasisi ya ndoa. Zinaa imekuwa nyingi duniani kwa sababu sio mpango wa wanadamu. Tumeelewana? Ni mpango wa wapi? Kuzimu. Sawa? Yaani imepanga kuona dunia nzima hakuna ndoa. Kwa sababu fikiria 13 years mtu ameanza, sawa? Anacheza, anacheza mchezo, anacheza mchezo, anadanganywa 17 years na kijana, nimekuoa, anakaa na siana tano kwenye kaduka fulani. Anacheza naye miaka 5, anamrusha. Umeelewa? Anatafuta mwingine. Huyo anaanza zina. Sasa ndoa itakuwa wapi? Hakuna mahali kutakuwa na ndoa. Ni vita, acha, vita, toka. Danganya miaka 5, toroka. Ndio hivyo. Kwa hivyo ameleta zinaa na mpango wa kuzimu ni kuhakikisha hakuna ndoa duniani. Na unisikilize vizuri. Sawa? Na ndio maana unaona familia zimegawanyika kwa namna isiyo kawaida. Lakini watu wanajaribu kusema, unajua ni hakuna kawaida. Tuambiane ukweli. Si zinaa ndio shida? Eh? Eh? Hujasikia wanalia, mke wangu, mume wangu anakaa pale, baba yetu sijui yuko wapi, sijui hiyo inatokana na nini? Kwani ni kula chakula, si zinaa? Na imetokana na kuzimu kuandaa mashambulizi juu ya wanadamu. Ndio maana nikwambia kaa kwa Yesu. Umenielewa kweli? Inapigana nao ili mwisho wake kusipatikane kitu kinaitwa ndoa duniani. Na huko tunakoenda sijui kama kutakuwa nazo. Mpaka wengine wameshasema hapana, hii mambo hapana. Si ndio? Kwa sababu wanahisi mbele kuna giza. Ni kwa sababu zinaa imetapakaa. Hakuna mtu anaheshimu mwenzake, hakuna mtu anajiheshimu, watu hawaheshimu maisha yao, hawaheshimu watoto, hawaheshimu kila kitu kimekuwa hivyo. Ni kwa sababu kuzimu inapambana. Oh, wapendwa niwaambie, kaa kwa Yesu. Kuzimu iko kazi. Usishangae kijana ukiwa shuleni, wasichana wanakuja wanafanya hivi mbele yako. Eh? Si ni kweli? Sio mara moja wamemfanyia. Wanasema si unaona mambo haya. Pana uliza sasa nyinyi mnasoma mnafanyaje? Na ukifanya mchezo kesho nao umeanza familia shuleni. Hey. Na unashangaa unamaliza form 4 nakwambia pack and go, mtu wako huyu hapa. Na hujakuwa tayari miaka 2 fukuza hii. Agenda ndio hiyo duniani. Ili yani mbele ya safari utaona tu watu single single kila mahali, hakuna mahali kuna mji baba mtoto na hakuna. Ndio kinachofanyika. Na hii ni kazi ya nini? Kuzimu. Kwa hivyo epuka zinaa mapema. Jesus. Itoroke, kimbia zinaa. Biblia imesema. Ukianza kuingia kwenye zinaa, ujue unaharibu msingi wa ndoa. Sawa? Mbele ya safari usitarajie kukaa na watu. Kutakuwa na shida kwenye maisha yako kwa sababu kuzimu imeshakutembelea. Yes. Si mnasikia kilio kila mahali? Watoto wanalia. Bali tuacha hapa. Ameenda kaa town na mwingine. Mara ameenda si wapi, mara sijui ameenda wapi. Ana wasichana nao wanazunguka tuna sasa wasichana wadogo sasa hivi na mazee ya mawe tatu. Hii kitu inaendelea. Na ndio maisha ya sasa. Wazee wanatafuta watoto wa shule, sio? Wa sekondari. Wanasema wako fresh. Ndio maisha ya sasa. Zinaa imeamua kuna ndoa ni kupiga na hao watu wote wana ndoa zao. Ndio shida sasa. Maana kwa vuruge msingi wa Mungu, na Mungu aondoke kwenye familia, aondoke kwenye nchi. Na ndio maana unaona mvua hainyeshi. Umejiuliza kwa nini mvua hainyeshi? Eti tabia nchi, tabia nchi wapi? Nchi inanuka dhambi. Damu imemwagika juu ya ardhi. Uzinzi mwingi, uasherati mwingi, ukahaba, bangi, pombe zimemwagwa kwenye ardhi ya nchi. Ikishafika hapo Mungu anasema hapana, nazuia mvua, nazuia anga. Hiyo ni kazi ya Mungu mwenyewe. Watu wakiinama mbele za Mungu watubu leo, mvua inanyesha kubwa kesho tu nyingi. Watu hawajui ni ukweli naozungumzia, lakini bado mnaongea tabia nchi. Twende sasa, wataiba mpaka vijiko. Tunaendelea na safari. Unielewe na kuambia kitu. Zinaa ikisha ingia kwenye nchi ni uchafu. Sasa hivi watu wakisikia mafundisho kama haya wanasema sasa huyu alishachoka, sio mhubiri. Si ni kweli? Because they want something better. Unataka mafundisho mengine mazuri zaidi. Oh, Mungu akusaidie, tafuta kwingine, sio hapa. Tunaweka msingi Hakuna nyumba bila msingi. Yes. Amen. Na utashangaa ikifika mimi ni mkali kweli. Nitakwambia vitu hujasikia na nitakuonya hujawahi kuonyeka hivyo. Hata baba hajawahi kukuonya hivyo. Nitakwambia live kwa sababu Mungu aliniambia na aliponiita aliniambia. Na nitakufundisha mpaka mwisho wa somo. Nitakwambia tutakapokuwa mbinguni watu ambao hawakujichanganya kwenye zinaa watakuwaje tofauti na watu wote wanaoingia. Ni kwa sababu ni kitu ambacho kimepeleka wengi kuzimu. Familia zimeharibika kwa sababu ya nini? Zinaa. Vijana wengi wamepotea kwa sababu ya zinaa. Wasichana wengi wameacha shule kwa sababu ya zinaa. Sawa sawa. Na wengine wako shule lakini hawaelewi darasani maana wako na wanaume. Sawa? Akitoka tu gate na wanaume. Umeelewa kweli? Ndio maisha ya wanafunzi. Kizazi ambacho nisikilize, narudia. Kuzimu inatumia zinaa hasa ukahaba kuharibu kitu kinaitwa ndoa. Amen. Hataki kusikia. Na hata siku hizi Kenya wanasema hakuna kufunga ndoa, si ndio? Mpaka siku hizi hakuna kitu cha ndoa duniani. Hapa sasa Kenya imefika mahali ndoa ukisikia ni kama umande kwenye nchi kavu mmoja tu. Ti. Kwa sababu sasa imefika mahali haya mambo hata hakuna haja. Wewe chukuana kaa hapo. Sasa wanakuambia zaa tu. Si mnasikia Kiswahili? Zaidi tuna yaani ni vitu vya ajabu. Na mnajua nani kuzimu? Kwa sababu kuna watu walienda, sawa? Alafu shetani amechukua nafasi kwenye familia. Yes. Na niliwaambia waje kusikiliza. Kuna watu niliwatumia ujumbe watasikia kwenye mtandao hao. Anasema mambo yote ya ukahaba, watu wanaofanya ukahaba wote mwishowe ni kuzimu kama nilivyosema. Na ukahaba pia ni kama nilivyokueleza, ukahaba ni kufanya mapenzi kwa kupata pesa, utajiri, chakula, heshima na msaada. Andika, ukahaba ni mtu anapofanya mapenzi au kushiriki mapenzi kwa sababu ya pesa. Nini? Pesa. Bwana Yesu asifiwe. 50 ya Kenya. Unajaribu kisa 50 bob. Foolishness, stupidity. Unajaribu kisa 1000 ya Kenya. Ananipa 1000. Ndio nini? Watu wameshika pesa, wewe ni mshamba. Watu wana pesa bwana. 1000 haiwezi kuharibu maisha yako. Tumeelewana kweli? Hata kama ni 1 million. Watu wana pesa wewe. Wewe unasema million. Wewe hujaona watu wana pesa? Please. Na ndio maana ukahaba umejaa kila mahali. Mnataka mvua inyeshe kama inavyonyesha tu. Sawa. Riches, utajiri. Yaani mnataka uwe tajiri haraka, anapiga mahesabu nitafute tu, eh? Nitafute mwalimu, si ndio? Nitafute basha, nitafute nani? Simtaje doctor fulani. Eh? So you want to be rich. Okay. Na wewe unaitwa ukahaba. Hata kama unaenda mara moja, unaitwa nini? So long as kuna kitu unapewa, unaitwa prostitution. Kwa hivyo ukahaba ni mwingi kuliko hata uzinzi, si ndio? Because that is what is happening. Ndio hivyo. Na wengine wanakwenda kutafuta msaada. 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 Nipe msaada. Kama unanipa msaada na mimi natoa huu mwili. Ndio iko hivyo sasa. Ili nipate kazi kwenye hii kampuni, nione boss kando. Boss. Tumalizane na boss. Afadhali ufe maskini uende mbinguni kuliko kumalizana na boss uende kwenye mauti na kuzimu ikusubiri. Utaweza wafunza ambao hawakufi hao? Utawaweza? Na hawasikii moto. Unajua kuna moto alafu nao hawafi. Can you imagine? Waliumbwa na Mungu, wanaweza kustahimili moto. Kwa hivyo moto kipuu na wanakuingia nki, wakianza kuuma pole pole wanaingia na unalia hujawahi kulia. Wanaenda kusaga meno, kulia na kusaga meno. Yaani unalia unasaga meno kama nataka yatoke. Sasa kwa nini uharibu maisha yako hapa na vipesa vipesa, umkose Mungu 1 2, maisha yako yaharibike, upate magonjwa na vitu vingine, ukose heshima kwenye familia, upate watoto ambao hawaeleweki, mara uanze kuambiwa lipa school fees, una 25 years huna kazi. Umeelewa? Alafu unajua wakati mwingine unataka wewe Akili wala sio kusoma, akili ya kuzaliwa. Sasa 25, wewe sasa hivi uko 20. Sasa bado 5 years, alafu naambiwa school fees. Unatoa wapi pesa? Una kazi. Mtoto anaanza kuteseka na yeye. Wewe umeleta kwenye shida. Ni kwa sababu tu ya mambo haya ya ukahaba. Na wewe ni kisichana kikuja tukisaidie. Ukakisaidia na ukafanya na mengine. Ndio maana ukahaba umemaliza nchi. Kwa hiyo utatembea tu mara tatu umevaa, wanazunguka left right center, wanaonyesha who is who, nani who, nani nani nani. Kuzunguka zunguka kila mahali. Na ni kwa sababu tunafanya biashara ya kupata msaada. Nikienda shule ananibeba kwenye boda, anipeleke, anirudishe. Mwisho unalipa nini? Mwili. Ai, naogopa. Tunakoelekea naogopa. Na sijakwambia mengine, ndio nimeanza polepole. Nataka kuambia kitu hatujamaliza leo. Na watu wanapenda kufanya zinaa kwa sababu ya umaarufu, apate sifa, si ndio? Wao wanakwambia wewe uko smart. Yaani akipita barabarani watu wote waongeleshwe, yeye anaambiwa tu wewe uko smart, uko mzuri. Yaani ukipita hapo watu wakusalimie wote kwa sababu wanajua mambo yako na mnacheza nao. So unataka tu upate sifa ya binadamu wakupe sifa ya maneno, na unafanya zinaa kwa sababu ya heshima ya wanadamu. Je, Mungu atakapokuuliza utajibu nini? Alitaka umpe heshima kwa mwili wako. Mwili wako ni hekalu. Mwili wako ni ibada. Amen. Sasa leo umetumia mwili wako kuheshimu wanadamu, kuwapendeza watu, alafu mwisho wake unaulizwa, huu mwili mbona ulichezea wakati utakiwa umpe Mungu ibada? Zinaa imefikisha dunia mahali hapo. Na zinaa, sikiliza tena, unaandika, zinaa huwa inampunguza mtu, anakuwa kama kipande cha mkate uliooza. Ukianza kuwa zinaa, yaani watu wote wanafanya zinaa, unakuwa kama kipande cha mkate ambao umeoza. Ukitaka tujaribu, nunua mkate leo jioni ulete hapa kanisani, alafu tumwage maji, sawa? Tuufunike, tufungue Jumamosi uone unaofanana. Utaona mafunza na umeoza. Mtu yeyote ambaye anafanya zinaa anakuwa amefikishwa kwenye kiwango cha namna hiyo. Wewe uko nje ukijiona you are very smart, handsome, unavaa nguo zimekushika, zinaonyesha kila kitu, unazunguka mtaani mara tatu ukionyesha every man on the road. Wewe unafikiri watu wanakuona hivyo, lakini sisi tukiona kwenye macho ya Mungu, na Mungu akikuona anasema wewe ni kipande cha mkate uliooza, you are dead. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sisi wenzetu tumeshapita kwenye mambo ya zinaa. Ukileta upumbavu hapa tunakupiga mpaka ngumi za mwilini. Yaani unababa na kutandika ngumi kabisa live. Hata msiposema amen. Nini? Hey, hujui. Na kugonga head mpa. Pumbavu wewe. Unatuletea hapa viuno viuno na kuzungusha hivi na kutandika kwa sababu hujui unasema nini. Maisha haya tunayaishi yanatakiwa yawe na nidhamu. Nisikilize, utatembea ukionyesha watu wewe ni mzuri, utatembea ukionyesha watu wewe sio nini, lakini nisikilize Johnny, ukianza kuishi zinaa ulivyo hivyo utaonekana kwa wanadamu sawa, lakini mwisho wake sisi tunamjua Mungu na Mungu anayekuona anasema wewe ni kama kipande cha mkate uliooza, rotten bread, buffalo. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumzia hivi ili uchukie nini? Zinaa. Amen. Uchukie nini? Hate it. Jiulize na wewe. Unajua kuna wengine hata mna maisha mnayanasema, si ndio? You realize that kuna mambo yameharibika kwenye maisha yako kwa sababu kuna watu hawakujali, si ndio? Na ndio walikuleta hapa duniani. Umenielewa kweli? Mpaka unauliza kumbe hii kesi ni nzito kiasi hiki. Sasa wewe badala ya kuanza kukaa na Mungu na unataka ujichanga tena wewe ulete yale yale ambayo wamekuletea wewe. You just change from that. Nasema no. Hii njia sipiti. Kama mimi nimepitia kiatu na miba imo na miba. Na mimi simbalishi mtu kiatu na miba. Never. Sometimes hata kama sio nataka kujitetea, tetea watakao kuja, si ndio? Sema for them, I will not allow this. Usione nimekaza kamba hivi ni kwa sababu tu yangu kwenda mbinguni. Ninaangalia uzao wangu. John Paul yuko hapo, sawa?
I'm trying to make a way for them. Na mimi nikimaliza wasije wakafanya wakaishi maisha ambayo yanakuwa kinyume na hayo. I want to do something for them. Hey. Wewe unaona kabisa kuna watu hawawezi kusomeshwa, hawawezi kuishi maisha mazuri kwa sababu walitelekezwa na kamzee fulani fulani, walitelekezwa na mama fulani, walitelekezwa na baba yao akatafuta mke mwingine akakaa mahali, watoto wakateseka. And you still unatafuta wasichana na wewe. Na wewe unaanza kutafuta wavulana wakifungua fungua miguu yako hiyo tu huko. Na unajua kabisa kuna watu wamepata shida. What do you do that? Unaamua tu kwa kingine kusaidia hata wanaokuja nyuma yako. Sawa? I'm not going to do this for the sake of generations. Hata mimi nahubiri hivi nikitoka hapa na ushuhuda wangu. Usifikiri nahubiri hapa sijui kuna watu wameniambia mtumishi kaza kamba. Hiyo ndio injili. Na mimi nakaza. So I'm going to leave a name. Pamoja na yote nitaacha jina. Hata msipoenda mbinguni mtakumbuka aliacha kitu cha msingi katika nchi hii. Yes. Fanya kazi kwa vizazi vijavyo. Defend them. Bwana Yesu asifiwe. Unaona watu wanazikwa ukimwi, si ndio? Japo siku hizi hawasemi, lakini ni ukweli. Alafu sasa wewe unaona unanyosha njia ya zinaa. You just have to be careful. Uje, mtu akifanya zinaa anapunguzwa, anakuwa kama kipande cha mkate ambao umeoza. Nikaitwa hospitalini siku moja kule mkoa wa Mtwara, Tanzania. Wakaniambia tupite hapo hospitalini kuna msichana ana mgonjwa. Huyu msichana alikuwa miaka 23. Nilipofika hospitalini nikamwangalia. Nilikuwa sioni mtu kitandani, nilikuwa simuoni kitandani, lakini yupo. Hey. Nikauliza yuko wapi? Huyu hapa, akafungua. Yaani unajua utafikiri maiti. Yaani mtu amekuwa mdogo. Wakaniambia muombee mtumishi wa Mungu. Nikawauliza nimuombee maombi gani? Niliwauliza which prayer I'm going to pray. Si unajua kuna maombi unaweza ukauliza sasa huyu unaombaje afufuke aishi au afanyeje? You know, unauliza maswali. Lakini nikajiongeza nikasema okay, huyu kwa staili hii nimwambie ampokee Yesu saa hii. Kwa kubahatisha, maana sijui kama ni kweli anaamini na anakubali. Nikamwambia unaweza ukaokoka saa hii. Unaweza kumpokea Yesu saa hii. Unajua niko serious hapo, ninakunja sura kama nilivyokunja hivi. Maana hata nikikuchekea bado sikusaidii kwa kucheka. I don't help you. Kamwambia sasa rudia maombi haya. Sema Bwana Yesu. Hata hawezi kuisema. Sema oh, hawezi kuisema. Na kupokea. Hawezi kuimaliza. Hey. Nikataka nilie badala ya kuomba, lakini nikajikaza. Wewe Bwana. Sasa swali. Na alikuwa na anaonekana alikuwa ana rangi. Unajua kuna watu wana rangi duniani, eh? Yaani sura alikuwa na rangi smart. Wanaita beautiful alikuwepo. Lakini nilipokaa na ndugu zake baadaye nikawauliza, please mniambie ni mgonjwa kwa namna gani? Eh? Ana shida gani huyu mtu? Kwa sababu hata mimi sijaelewa vizuri. Wakaniambia ni hiyo ugonjwa ya saa hii. Nikamwambia HIV, wakaniambia eh. Nikawauliza 23 alipata lini? Wanakisia alipata akiwa 16 years. Hii miaka imepita, amemalizana na yeye. Huyu jamaa anaitwa HIV. Ndio maana yuko hivi. Nikauliza bana alikuwa anaishi maisha ya kuruka kusema ai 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 ai. Huyu alikuwa hashikiki. Kitanzania wanasema hashikiki. Hashikiki. Yaani ni kila mtu ni wake. Kwa hivyo na hapa kuna watu kila mtu ni wake, hata mawe tatu. Na mnanisikia? Yeah, kila mtu ni wake, kila mtu ni wake. Na nataka nakwambia hivi, acha kupendeza dunia hii. Nilimwombea, haikupita siku mbili na kuja kuambiwa ameshaenda yule. Wapi? Amekufa. Nikasema Jesus Christ. 23 ameenda yeye. Sasa hatujui kama ameenda mbinguni kwa sababu Mungu pia hapokei watu wamechoka na walipokuwa smart walikataa hizi habari. Usidanganywe, sawa? Kwamba ukiwa kwenye kitanda cha magonjwa ndio Mungu atakupokea. Naomba uje saa hii, saa hii mapema uokoke. Usidanganywe na watu. Hebu soma maandiko. Unaweza kusema mimi nasema mambo yangu tu.
Mithali 6:26 inasema nini? Tunamalizia hapo. Mtu akifanya zinaa anapunguzwa, anakuwa kipande cha mkate. Piece of bread.
Sema, maana kwa malaya mtu hutiwa
Maana kwa malaya mtu hutiwa
katika hali ya kuhitaji
katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate.
kipande cha mkate.
Na nikuulize, kipande cha mkate unaweza kushiba? Naomba Mluya mwanaume anijibu. Walikuwa wamesema ugali ndio tunashiba. Okay. Kwa hivyo ukiishi kwenye zinaa unapunguzwa mpaka unakuwa kama kipande cha, yaani hata wewe sijui, si unanielewaje? Ikiwa Mluya hawezi kula ugali sahani moja tu ndogo akashiba mpaka iwe ile kubwa kidogo. Ndio anasema wanasikia sasa nimeshiba. Okay, rudisheni hii kule. Sasa wewe unapewa kipande slice ya mkate, unaambiwa ndio size yako hii. Kwa hivyo ukiwa unaishi zinaa unakuwa kama unapunguzwa mpaka unakuwa mhitaji wa kipande cha mkate, kudunishwa. Kadiri unavyoona unapendeza watu na wanakupa majina, wanakupa vipesa, wananunua mafuta. Nilikuwa napita kule town Eldoret, Mwanza, Dar es Salaam, unakuta kasichana kana miaka kama 20 namna hii, kanaendesha gari kubwa sana, kanapita town katikati ya magari, hata hataki kujua kama traffic ipo. Na nikauliza watu au watoto wa mawaziri au nani, wakasema we mawaziri wapi? Hawa ni wale wanajiuza hapa sasa, wamenunuliwa magari na wakuu wa nchi. Jesus. Nikasema hawa sema unafikiri hawa sisi tunawajua wanaishi wapi? Hawa wale wanafanya kazi ya mwili na naona wamepewa magari na wakuu waendeshe hapa town. Huwezi kuamini hawa watu hawaishi muda mrefu. You die. Na watakutupa nje ya magari hayo, watakuja kuzika kijijini, hata hawatakuja burial. Yes. Ndio hivyo, hawaji hata mazishi yako. Wanabeba sindano yako, unakuwa kama sindano, wanakuja kulikuzika mahali tatu. Na watu hawaji burial. Hawaji. Mtu aje kufanya burial kwa mjinga. Hawapotezi muda hao watu. Chezea wewe, watakuzika watu wa kwenu. Yaani mimi nakwambia habari ya zinaa uielewe. Ndio maana nchi imekaa kama haielewi. Na ukiongea wanakuambia fundisha kitu kingine. Nasema hivi mpaka msingi uishe. Ndio utaanza kuambia ubarikiwe. So umeacha na mambo ya dunia sasa ubarikiwe uinuliwe. That no problem. Nitakufundisha. I'll teach, hata kutoa nitakufundisha kumtolea Mungu, maana na mimi mwenyewe natoa. Lakini hayo baadaye. Tuweke msingi, si ndio? Shetani akae nje ya maisha yetu. Just want to be true. Hey! Nikamwambia usitamani maisha ya watu. Unafikiri wanapata pesa kwa njia unayofikiria wewe? No. Na hapo ndipo dunia imefika. Secondary school, primary. Sasa huko college ndio usiongee mambo yake. Njoo kwenye mawe tatu mpaka kwenye vichaka, kwenye mahindi huko. Juzi nilikuwa nakata nepia nikapata furushi la hizo inaitwa condoms kwenye nepia kule juu. Wanafanyianga humo, wanaacha humo kwenye nepia barabarani kule. I wonder sasa mama tatu imeisha hiyo. Zimejaa na zina uchafu. Huko nakata nepia mimi. Nakwambia vitu najua. Kuna wengine walikuwa wanafanya kwenye ndizi za chepcheba huko live naona kwa macho. Nikakuta watu hao. Haya mambo yanaendelea kwa sababu dunia imefika pabaya. Watu wamekuwa vipande vya mikate. Slice moja. Foolish as you are, unakuwa slice ya mkate. Utapita hapo unadanganya watu, you are smart, you are good, you are one, si nini, wanakuambia huko una chat na watu kwenye simu kila siku, wanakupigia simu, ukitaka kwenda na wengine wanasema boda mchukue mpeleke, utafikiri you are good, but sisi tunajua na Mungu anajua ni ukweli, wewe ni kipande cha mkate umeshaoza. So decide. Au utakuwa kwenye mambo ya zinaa. Wale hamjaenda huko, don't try to go. Sawa? Na kama ulienda, utubu kabisa na useme mimi huko siendi tena. I don't want to be. Toa miguu kuzimu, sawa? Remove your legs from there. Because hii njia nafundisha, one day you remember. Namaliza. Yesu atusaidie. Kizazi hiki kinamhitaji nani? Mungu. Madhara yametokea sana, watu wanalia, watu wanateseka kwa sababu hawakujali kusikia. Na kama wewe ni kijana, unisikilize, I'm finishing.
Kama utapenda kusikiza mafundisho ya namna hii, haya ninayofundisha, nawe ni kijana, you are qualified. Umeshinda. Amen. Ule, ushibe, uendelee na usikie na ushike na oh, umeshinda. Please, Mesere, umeshashinda. Kwanza kitu cha kwanza ni kusikiliza, sawa? Ukishakataa kusikiliza hakuna njia. Namba 2 ni kuanza kuishi ambacho kinasemwa, si ndio? Unaanza kutenda kile wanasema, Mungu anasema, unaanza kutenda, sawa? Alafu namba 3, Mungu anakubariki na nguvu ya kushinda. Kuna hatua tatu tu. Lazima usikilize kama unasikiliza hivi. Namba 2, useme nimeamua nitatenda na kuishi wanayohubiri. Alafu 3 ni kazi ya Mungu. Atakutafuta kama alivyomtafuta Joseph akambariki. Kila kitu ambacho Yusufu alishika kilibarikiwa. Sawa? Alikataa zinaa. That's why kuna watu wana kazi nyingi sana lakini haziwapi faida. Hela zinapotea kama vile zinarushwa hewani. Ni kwa sababu wanawake, yaani ukishika pesa zinafanya zinaisha. Ni kwa sababu ya zinaa. Na siku hizi kuna sugar mami, si ndio? Sio tu kuna sugar mami siku hizi wanachukua vijana wadogo wadogo. Hao wa shule. Kipata unazunguka zunguka una akili, anachukua, anakuweka ndani wiki moja, anakutoa tena, anatafuta mwingine. Wako hapa hata mawe tatu wapo. Sawa? Hao sugar mummies wanafanya kazi ya kuzimu direct, ni agents wa huko. Makahaba agents wa huko. Na wewe kama unajaribu kufanya hivyo vitu na wewe unakuwa unajiregister kwenye agents pia. Kwa hivyo ni vizuri kuepuka ya mambo yote ili usitende kazi na kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Namaliza, ndio maana sasa unaona nitakufundisha mpaka leo kanisa limefika mahali halina mwelekeo. Haya mambo hayazungumzwi. They want to tell you hii hakuna shida. Ongea mambo ya rohoni. Rohoni yapi? Ongea tu mambo ya mbinguni. Wapi mbinguni? Ongea tu mengine, lakini haya usiguseguse because sasa tunajua generation yetu imefika hapa. Wanasema modern church, si ndio? Amen. Wanakuambia kizazi cha sasa. Na ndio utasikia tena pastor amechukua msichana kwenye kwaya. Wakati mnasema modern church, shida inaletwa kwenye kanisa la Mungu. Ni kwa sababu mmefikiri kila kitu kipo hivyo, lakini si kweli. Kuzimu nayo imeamua kwenda kanisani na inasema tulete shida wapi? Katika nyumba ya Mungu. Kapita kanisa moja Dar es Salaam, kamkuta kiongozi wa praise and worship. Amevaa skirt nyeupe, white, ile inakuwa transparent. Alafu amepasua mpasuo kutoka juu mpaka hapa juu hapa. Na yeye ndiye kiongozi wa sifa siku hiyo. Madhabahu iko huko juu, watu wanacheza kule wanaimba. Mimi sikuimba kwa kweli. Nilikuwa naangalia tu, hata waimbe wamalize. Wakamaliza, baadaye nikamfuata mtumishi wa Mungu. Nikamwambia kuna ujumbe ninao kwa ajili ya kanisa la Mungu hapa. Akaniambia uko wapi? Nikamuonyesha. Akachukua akasema nenda, nenda. Hakutaka kusikia hiyo habari. Alishakufa. Na yeye alienda pia, kwa sababu ukisema nenda na wewe unaenda. Haujasema amen. Hujanielewa nimesemaje? Ukisema nenda na wewe unaenda. Have crossed 50, never cross. Kwa sababu kanisa nalo limefika mahali linajaribu kuambia watu hakuna shida. Watu wa Mungu, kwa wale mnakuja hapa, natangaza leo. This is a sexual sin free zone. Yaani hakuna zinaa hapa. Amen. Ukitaka kukaa hapa, achana nayo mambo. Lakini ukitaka kuendelea nayo, you go elsewhere. Tumeelewana vijana wa kiume? Nikikusomea nikakuta uko kwenye style hiyo, nakwambia please, kuna nyumba nyingi za kumwabudu Mungu. Ziko nyingi, si ndio? Go there and worship, not here. Because nataka mtu ajue kanisa la Mungu liko namna gani. Sasa najua utaniuliza hapo itakuwaje? Sio mimi nasema, Yesu anasema. Hataki kuzimu katika nyumba yake. Amen. Na kama una shida, unisikize vizuri. Unashindwa na haya mambo mara kwa mara, unazunguka uelewi, ni kitu ambacho ukielewi wewe, njoo uulize. Sawa? Kaa hapo uliza. Nisaidieni, niombe namna gani, nifunge namna gani, nisome maandiko yapi, nifanyeje? Hizo njia zipo na Mungu anazo. Lakini ukiamua tu kuishi alafu nataka tuendelee hivyo, hatutaenda.